Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini, saulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Innocent Kalogeris anauliza, je, lini halmashauri ya Morogoro Vijijini na Rufiji zitalipwa fedha za CSR kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere?
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kidogo cha 2.1.1 cha mkataba wa utekelezaji wa miradi ya kijamii uliosainiwa tarehe 12 Disemba mwaka 2018 kati ya TANESCO na mkandarasi unaainisha kwamba hakutakuwepo na malipo ya fedha taslimu yatakayofanyika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii, bali mkandarasi atakabidhi miradi akikamilisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na mkandarasi imepanga kujenga hospitali mbili za hadhi ya wilaya katika kata ya Kisaki, wilaya ya Morogoro Vijijini, na kata ya Nyamwage, wilaya ya Rufiji, zenye gharama ya shilingi bilioni 10 kila moja. Kwa sasa serikali imekamilisha maandalizi ya nyaraka za msingi ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hizo. Aidha, majadiliano kati ya TANESCO na mkandarasi yanaendelea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Mheshimiwa Innocent, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa maswali, niulize maswali mawili ya nyongeza. Gharama za ujenzi katika mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni takriban trilioni 6.5 na CSR ambayo inatakiwa kulipwa kwa wananchi wa Morogoro vijijini na halmashauri ya Morogoro vijijini na halmashauri ya Rufiji ni takriban bilioni 276. Siku za nyuma serikali kupitia wizara ilitaka fedha hizo za ujenzi za pesa za ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere zende zikajenge uwanja wa mpira Dodoma. Mkandarasi alikataa kwa sababu utaratibu wa mkataba unakataza. Lakini katika bunge hili hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa iliyoletwa na kamati ya bajeti ilisema kwamba fedha za CSR zinataka kwenda kujenga chuo cha Tehama Kigoma bilioni 80, kujenga chuo cha gesi asili ya Lindi bilioni 80, lakini kujenga vyuo vya utabibu Dodoma na Tanga bilioni 80. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anasimamia utiaji saini wa vitalu vya gesi alisema fedha za CSR ziendelee kunufaisha wananchi katika maeneo husika. Na sababu za kunufaisha wananchi katika maeneo husika ni kwamba kwanza wananchi wale ni walinzi wa mradi, lakini wananchi wale ni waathirika kwa sababu kuna mahali kushoto au kulia wanakosa. Sasa fedha hii, swali, hizi fedha bilioni 10 10 ambazo tunapewa halmashauri ya Morogoro vijijini kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yenye hadhi ya wilaya katika kata ya Kisaki na wananchi wa Rufiji katika kata ya Nyamwage ni nini? Ni sehemu kwamba bado tutaendelea kupata fedha katika mradi huu au ndio zimekwisha? Na kama zimekwisha, serikali inasema nini kwa wananchi wa halmashauri ya Morogoro vijijini na wananchi wa halmashauri ya Rufiji kuhusu fedha yao hii ambayo ni haki kikatiba? Je, kuna double standard katika nchi hii, katika CSR kwamba kuna wengine wanapewa wengine hawapewi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Kalogeris kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kusema kwamba serikali inaelewa concern za wabunge wa Morogoro, concern za wabunge wa Pwani. Jambo hili limekwisha fika serikalini. Mkuu wa mkoa wa Pwani alitufikishia, mkuu wa mkoa wa Morogoro alitufikishia, na hata kwenye kamati ya nishati jambo hili lilifikishwa. Itoshe kusema jambo hili ni la kimkataba. Hizo changamoto zilizojitokeza tumeziona. Serikali inafanyia kazi changamoto hizo.
Serikali ipo tayari kwa kushirikisha wadau wote wanaohusika na jambo hili kupitishana kwenye yale ambayo tunayafanyia kazi ili mwisho wa siku tuweze kupata ufumbuzi wa pamoja. Namuomba Mheshimiwa mbunge awe na subira, serikali imeelewa na tupo tayari kulifanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene.